Sana na hata nashangaa sana ni kinaya kwa huyo mwenyekiti wa CRC kusema sasa ame withdraw, ameondoa ile nini yake ya kusema kwamba wabunge walifaa waongezwe pesa, lakini ukiangalia zile pesa zilivyokuwa zikiongezwa, pesa kidogo, sendi kidogo sana, kama 14,000. So kile ambacho kinafaa kifanyike ni wabunge wetu waweze kuchukua mshahara wa 200,000. Hapa ni kulingana na ground venye inavyosema, na mimi si yangu hiyo, ni mapendekezo, si hata Gen Z peke yake.
Hayo ni mapendekezo ya Gen Z.
Kwanza wengi wamesema hatutaki bunge la kitaifa. Umesikia? Tunataka kama wale walikuwa wanatengeneza ni
Bunge la kitaifa ni wabunge, tukiondoa bunge tutafanyaje?
Unajua sasa wananchi sasa umeona venye wamefanya. Sasa kuna kitu inaendelea kweli?
Hakuna.
Bunge hata haliwezi endelea kama vijana wamekataa. So wanasemanga power belongs to the people. So ni ile tu ni mapendekezo wananchi wanasema pale chini, hatuhitaji wabunge. Wale wanachama kama wa Committee of Expert on Implementation of Constitution, wale ndio wanaweza kuwa wakitengeneza hizi sheria wakihusisha wananchi kiukamilifu, na tunaweza tukaweza kupata sheria zile mzuri ambazo MPs au wabunge wetu wanavyofanya Senate, wanafanya the same same thing, na pia wananchi wanatuambia kwamba Senate itolewe iweze kuachiwa EACC au Auditor General of the ule mama wetu anaitwa Margaret Nyakang'o, akiweza kuachiwa hiyo anaweza fanya ile kazi Senate wanafanya. Jana uliwaona kwenye Seneti, senator mzima wa Nairobi anaamka anasema ati hata nimeshangaa sana wakati nilikuwa napita Express Highway ndio niliona kadi yangu ile ya ETC iko na 377,000. Alijuaje imebakia salio hilo? Inamaanisha alikuwa akiitumia na alijua. Sasa hiyo pia ni kinaya kutoka kwa wabunge wetu. La pili, wawakilishi wa kina mama wana recommend kwa ground, wanasema waweze kuondolewa sehemu zao zilizokuchukuliwa na representative wa Gen Z, waweze kuwa wakiwakilishwa pia kwa mabunge kutoka kwa counties zote 47, tukuwe na Gen Z representative kwa kaunti zote 47, wakae kwenye bunge na pia wachague mmoja wao mwenye atakuwa anakaa kwa bunge la kitaifa. Na hapo hiyo ni recommendation tu, hata kama ni referendum watu wako sawa sawa. Unajua sasa hii ni people driven.
Sasa Abu, hapa unasema hamutaki wabunge, hapa pia mnasema mnataka kuwa na wawakilishi wa Gen Z. Hamdhani kwamba hizi ni kauli kanganyi ambazo zinakanganya, yani kwa sababu hamueleweki, yani hawaeleweki watu wa ground wanataka nini haswa. Wanataka bunge lisalie, lakini wawe na wawakilishi wao, ama hawataki kuwa na bunge? Na kama hakutakuweza kuwa na hivyo, inamaanisha tunafaa kurudi katika uchaguzi wa maamuzi wa kubadilisha katiba.
Unajua wale representative wa Gen Z hawakuwa wanafaa wakuwe ni wabunge. Tumesema unajua women rep ni wabunge. Sisi hawa ni representative ambao kutakuwa nachukua tu kama mshahara kidogo kama 100,000. Gen Z ni watu wanapata tu, wanataka tu mshahara kidogo ile ili kuhudumiana wenyewe kwa wenyewe. Wabunge iwapo, hiyo ni recommendation kulingana na wao, iwapo wataendelea kuwepo basi wakachukua mshahara kidogo, na wakichukua huo mshahara kidogo, pia wananchi wanasema yale magari ambayo wanatumia ya 27 cc au 35 cc irudishwe chini, watumie magari kama wabunge wa Nairobi wako karibu na bunge, watumie yale magari ya Passo ya 1000 cc within Nairobi. Wale wabunge ambao wanatoka katika maeneo ya pwani waende na standard gauge railway. Hiyo ni pesa kidogo sana kuliko kwenda na V8 yenye itakugharimu karibu 30,000 kwenda na kurudi. Wale wabunge wanatoka maeneo ya magharibi na maeneo ya bonde la Ufa na maeneo ya Nyanza watumie ndege. Ukitoka hapo ukienda Kisumu ndege ni 6,000 au 7,000. Unaona, kurudi tena 7,000, hizo ni 14,000. Lakini ukienda na V8 utaenda na 20,000 urudi na 20,000. Hizo ni pesa mingi sana. Na iwapo utakuja bunge lazima ukuje na gari lako lenye umenunua kabla haujachaguliwa kama ni hiyo V8, na mwenyewe ujiweke mafuta, sio serikali kukulodia pesa. Hivyo ni kulingana na venye mimi nimeambiwa.
Kumaanisha hapo unataka tuondoe waondoe mkopo wa magari, car grant iweze kuondolewa, na unataka pia mileage ya mafuta ile pia iondolewe.
Kabisa kabisa, wapewa magari madogo yale wanaweza inachukua mafuta kidogo sana. Yeah.
Tuangalie eneo kama la Marsabit, Mandera.
Yes.
Ni maeneo ambayo yako mbali na pia maeneo yenye vijiji pia viko mbali. Sasa watazungukaje kuwafikia wapiga kura wao?
Kwanza hilo jambo ni rahisi sana. Wakishafika na ndege watachukua pikipiki, umesikia, au taksi ziko katika yale maeneo.
Ndio.
Kufanya kazi uhitaji kwenda kumtafuta mtu kwa nyumba yake, umesikiza?
Ndio.
So wabunge tu ndio wanajiweka ule ubusara wao na ile kiburi ya kwamba lazima nionekane na gari kwenye kijiji ndio nionekane ni MP. Hata MP wetu anapoenda nyumbani ushago, si ati kila mtu atamuona, utasikia tu alikuwa hapa lakini ameshaondoka. Lakini angekuja mpate kwa pikipiki akitembea akisema hivi, at least ungejua yuko. Si hizi ni vitu hata pengine watu wanajiwekea, ni recommendation tu wanakuwa ni wenye kupeana. Yes.
Ndio. Na usalama wao utakuwa wapi? Maanake kuna ile kwamba je, sisi kama taifa tumefikia hapo mahali ambapo tunaweza kuwapatia viongozi wetu heshima na usalama wao kalindwa? Nimeona waziri mmoja mkuu akimaliza huduma yake na akiondoka na baiskeli juzi. Lakini je, sisi kama taifa tumefikia hapo? Maanake chini ground itakuwa kweli tunasema tunafaa kufanya hivi na hivi na hivi. Je, viongozi wetu wamefikia hapo?
Sisi hatuna ubaya, wananchi hawana ubaya na hawa ni watoto wao. Kwanza huyu MP lazima amechaguliwa huko, ni wa hiyo eneo. Wamekuwa wakija, hakuna kitu tumekuwa tukiwafanyia. So usalama wao si mzuri sana kuliko wetu. Kila mtu anahitaji kuwa na usalama. Hata leo tuseme Rais Ruto apite hapa tu hata na baiskeli, sioni kama kuna mtu atamdhuru hata kwa lolote lile. Umesikia?
Ndio.
So kusema ati sijui hao ma MPs wetu wanahitaji usalama, pia sisi tunahitaji usalama. Tusipokuwa na usalama naye pia hatakuwa na usalama. Akiwa na usalama pia sisi tuko na usalama. So jambo la usalama lisiweze kutiliwa katika huu mjadala ambao unaendelea. MP akiwa nyumbani, kabla akuwe MP tulikuwa tunatembea naye, tunaenda naye kila mahali. So usalama wa wabunge wote, unless anatafutwa ni mhalifu. Lakini kama si mhalifu, ni watoto wetu, lazima tutukae na wale vile vile.
Naam.
Yes.
Nataka tuangazie taarifa hii tena kabla ya kurudi kwenye mjadala huu ambapo bunge la Seneti sasa linamtaka Rais William Ruto kuvunja baraza la mawaziri na kuliunda upya na pia kumpiga kalamu Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome kwa kile wanachodai ni utepetevu kazini. Kwenye kikao cha Seneti, maseneta wakiwemo wa upande wa serikali wametaka pia ofisi kadha wa kadha ikiwemo ya mama taifa, ya mkewe naibu rais na ya waziri mwandamizi kufutiliwa mbali, wakidai ni utumizi mbaya wa fedha za umma. Mwanahabari wa masuala ya kisiasa Daniel Kariuki anaarifu zaidi. Naam, nataka tuelekee katika kaunti ya Kisumu. Tukirudi tutakuja kuangazia taarifa hiyo ya Seneti. Kwanza tuzungumze na Bramwel Bwire ambaye yupo katika kaunti ya Kisumu kuweza kutufahamisha ni kipi kinajiri pale, manake kile kinachoendelea kule kinaendana na huu mjadala ambao uko hapa studioni. Bwire, tufahamishe kipi kinajiri kwa sasa hivi, mazungumzo hayo ni yepi haswa?
Shukrani sana Yeri, jinsi ulivyosema ni kweli kwamba tuko hapa katika kaunti ya Kisumu. Hili ni eneo la Mamboleo, mojawapo ya maeneo ambayo yamekuwa akishuhudia hizi ghasia tangia haya maandamano yaliyoitishwa na wale vijana wa Gen Z kuanza kushuhudiwa katika eneo hili. Lakini cha msingi ni kwamba wiki jana vilevile tumeweza kushuhudia baadhi ya watu wakiweza kupoteza mali zao na baadhi ya vifaa vyao kuweza kuharibiwa kutokana na yale maandamano. Lakini hii leo kulikuwepo na maandamano ambayo yalifaa kuweza kushuhudiwa katika eneo hili, lakini hayajakuwepo. Tulitaka kubaini haswa nini ambacho kimeweza kusababisha yale maandamano kutokuwepo. Tukaelekezwa katika eneo hili ambalo baadhi ya wale vijana, hususan wale vijana wanaorandaranda mitaani, huwa ni baadhi ya nguzo muhimu inayoshuhudiwa katika yale maandamano, wameweza kuletwa hapa kuweza kuwahusisha, kuweza kuzungumza nao. Hawa ni wale vijana wa kurandaranda mitaani pamoja na wale vijana ambao wapo kwenye hili rika la Gen Z, wanahusishwa katika mdahalo hapa kuweza tu kubaini nini ambacho wanataka na nini ambacho labda wanahisi kinastahili kufanywa. Labda niweze kuzungumza na baadhi yao ambao wako katika sehemu hii. Labda hii leo umekutana mahali hapa kuweza, unaona mko na vijana wengi ambao wapo kwenye lile rika la Gen Z. Mbona mkaamua kuwahusisha katika mazungumzo ya siku ya leo, siku ambayo walifaa kuwa barabarani kwenye maandamano?
Shukran. Kwa majina naitwa Moses Oyeyo. Mimi ndio kiongozi wa vijana mtaani Kisumu.
Vijana ambao wanajulikana kama Street Boys. So tumefanya hivi katika hii siku ya leo, tumekuja hapa kwa sababu rika vijana wako hiyo rika ya Gen Z, na tumekuja huku kama hii ndio vile tuna demonstrate huku, tunajiondoa na ile vikundi ambavyo ni haramu ambavyo wanafanya zile vitu havieleweki, kwa sababu sisi tuwa tunachukuliwa kama wale kieleza ambao wanaanza maandamano ya kuharibu vitu za watu, lakini tunahusika na Pastor Duncan ili kuleta vijana katika wa town ili tuandamane sadi yetu sisi kivyetu hivi, kwa sababu sisi pia tuko katika hii struggle kuangalia mabadiliko, kwa sababu vijana wetu wanafaa waende shule, wanafaa waende ma technical college, wanafaa pia wakuwe na elimu, wanafaa kuwa na shelter, na tunapata serikali pia wametu sideline. Vijana wanalala mtaani, na tunajua katika katiba inasemekana vijana kuna zile pesa inakuwa sideline for the vulnerable within the community, na sisi hizo vitu kama hizo haifiki. Sasa ndio tukiungana na Pastor Dan mostly and at least kama time kama hii tukikuja hivi tunahusika huku, tuna rehabilitate. Kama saizi wangekuwa wengine wameuliwa, like we have lost two of our colleagues last week in the demonstration, kama wawili, mmoja Benson Mbidhi Ouma alipigwa risasi 9, na tunaona hata kuna shirika yote ambao wanafuatilia kuhusu hii maneno, but sasa si pia tunaona ni haki kama si tumekuja hivi kama jamii ya street pia hivi hivi ndio si pia tunalia kiaki nini kilio chetu na tunataka haki yetu pia itimizwe, na hivi ndio si pia tunaandamana.
Ndivyo hivyo wanavyosema, hivyo ndivyo wanavyoandamana. Labda nizungumze na yule kiongozi ambaye vile vile ni kijana, ameweza kuunganisha hawa vijana sehemu hii kwa haraka. Tumeshuhudiwa, labda wewe mara nyingi unaonekana ukifanya kazi pamoja na maafisa wa usalama ili kuhakikisha kwamba kundi hili la vijana si vijana tu wanaorandaranda mitaani, bado vile vile kuna wale vijana ambao wapo kwenye hili rika la Gen Z hawahusiki na yale maandamano ambayo ni ya uharibifu. Kuna maandamano ambayo ni ya kikatiba, kisha kuna yale maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa siku za hivi karibuni ambayo ni maandamano ya kuharibu mali ya Wakenya. Leo ukaamua kuja kuweka hapa hawa vijana wote wanaorandaranda mitaani na wale ambao tu ni vijana wa hili rika. Labda ulilenga nini katika azma yako? Na maafisa wa usalama walikuwepo hapa awali, siwaoni sasa hivi.
Ya haswa kabisa, kwa majina anaitwa Pastor Duncan, na jukumu langu kubwa kabisa haswa kabisa kusimama na hawa vijana ni kuweza kuwasaidia haswa kabisa wawe na maadili mema. Saizi tumejua katika Kenya nzima kuna maandamano hapa na pale, lakini kuna ile njia nzuri ambapo unaweza jieleza haswa kama kijana. Nimeona wengi walipoteza maisha kama watatu Kisumu, lakini jukumu kubwa kabisa, hata kama kuna sababu ambapo unataka kusikizwa, kuna njia mwafaka ambapo unaweza jieleza. Hawa vijana wengi wao wazazi wao hawajulikani, wanateseka mtaani na wanapatikana katika hiyo harakati ambapo wengi wanaumizwa, na baada ya kuumizwa hakuna yule mtu ambapo anasimama nao. So jukumu letu kubwa haswa kabisa kukuja leo ni kukaa nao, kuwasikiza, kusemezana nao, na pia wakiongozwa na Moses mwenyewe tunakaa nao tukisemezana nao, na pia jukumu letu kubwa ni kuwajua zaidi. Wale ambapo wanataka kurudi nyumbani wanarudishwa nyumbani, wale ambapo wanataka kwenda shuleni wanasaidiwa, wanaenda shuleni. Lakini zaidi ya yote tunajaribu kufahamu ni nini haswa wanahitaji kusaidiwa. Lakini mengi ya majencies, tunaomba Mungu aweze kutusaidia na tuwe na njia mwafaka ya kuweza kubainisha ama kuelekeza malalamishi yetu kwa njia mwafaka. Nashukuru sana idara ya usalama ambapo pia wamesimama, walituruhusu tuweze tukaondoa hao vijana kwa njia ya utaratibu kabisa bila shida yoyote.
Labda nimeona mwanadada hapa, niseme naye kwa dakika moja. Huyu si wa mitaani, labda mbona ukajipata sehemu hii, na labda vile vile wewe kama ni wa mtaani utatueleza ukajipata sehemu hii, na labda una ushauri upi kwa wale vijana wengine ambao wamekuwa wakihusika katika haya maandamano?
Kwanza kwa majina naitwa Lilian Beru. Mimi ni rafiki ya vijana wa mtaani. I'm their friend. So when there are activities we get involved because most of the activities that the boys do is for rehabilitation purposes. And this activity mostly was to keep them out of trouble during this maandamano nini period. Eh? And nimeona wengi wao wako hapo wanasaidika, wanakula, they can now have lunch. Pastor ametayarisha maji, wanaoga, kuna mafuta hapo wanajipaka, which is everything very nice, eh? But also I'm a parent of the nini Generation Z.
I'm a millennial. So I'm in support of the reject in the finance bill. We are in this fight together. Thank you so much.
Shukran sana Yeri. Hayo ni baadhi ya matamshi ya vijana ambao wako hapa. Tumesema na kiongozi wa wale vijana wa kurandaranda mitaani, tumezungumza na millennial ambaye anasema vilevile anaungana na wale Gen Z katika vita vyao vya ukombozi, lakini wanasema kwamba kila kitu lazima kifanyike katika maadili na mustakabali wa kikatiba. Hapa awali tulielezwa kwamba yule afisa kamanda mkuu wa polisi hapa Kisumu alikuwa hapa pamoja na hawa vijana kuweza tu kusemezana. Kuna kundi lingine la vijana ambao wanaangalia tu kutoka kando, lakini hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaendelezwa hapa ili kuweza kupata tu mustakabali, nini ambacho hawa vijana wa Gen Z wanataka. Kwa hivyo toka hapa Kisumu Mamboleo, moja kwa moja Yeri pako pale studioni.
Asante sana Bramwel Bwire huyo akiwa katika eneo la Mamboleo kule Kisumu. Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuendelea na mjadala hapa studioni nikiwa naye Abubakar Omanyo ambaye ni mwanaharakati.